Nalipotea
Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
Sikilizeni furaha yangu,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru.
Kuniokoa, yeye kanipa kuwa. Sikilizeni furaha yangu,
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Oh, sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sikilizeni
Sikilizeni
furaha yangu,
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu,
Furaha yangu,
Mungu ni pendo,
Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Amen. Mimi binafsi nilimfahamu Emmanuel Mathias tangu akiwa mtoto. Nakumbuka siku ya kwanza alifika kanisani na mama yake alimshonea suti nzuri nyeusi. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusimama mbele ya kanisa akasoma mstari wa Biblia, maana alikuwa amejua kusoma na kuandika kama mtoto mdogo. Kwa alitumia nafasi hiyo kusoma maandiko kanisani. Ima amekuwa miongoni mwa wahudumu ndani ya kanisa, tena mtu ambaye amekuwa na mawazo juu ya huduma. Nakumbuka nikiwa kiongozi wake wa vijana alinifuata na akaniambia, "Mwalimu, nina wazo. Kwa nini tusianzishe program ya kuwatembelea watoto na vijana wenye mazingira magumu, wanaopitia changamoto, misiba, kuugua?" Na ule mpango ulifanikiwa sana. Ilikuwa inaitwa Love Campaign. Tulienda nyumba kwa nyumba kwa watoto na vijana waliopata changamoto. Kitu ninacho